For the public consumption. Gentleman is here.
So unafahamu ya kuwa Rolls Royce ni moja magari machache ya kifahari ambayo bei yake huwa ni ghali sana. Basi huenda ukashangazwa kwa taarifa hii, na hii ni baada ya kuripotiwa kuwa kwa jiji la Miami, maofisa wa usalama ama kitengo cha maofisa wa usalama wa Miami kwa sasa wataanza kutumia magari haya kama sehemu ya magari yao ya kazi rasmi. Yani Rolls Royce kutumika kwenye patrol na shughuli zote za maskari katika maeneo yote ya Miami. Hii limeweza kuthibitishwa wiki hii ambapo Police Department ya Miami waliweza kuzindua rasmi magari haya ambayo yapo katika mfumo ama muonekano wa kipolisi. Nazungumzia upande wa lights ama ving'ora na vitu vingine ambavyo vinahusisha maskari kama chapa zao, yani kwa pembeni kuandikwa police na taa badge, lakini tu muundo wa gari ni Rolls Royce kama ulionavyo katika picha pamoja na video hizi. Katika uzinduzi wa matumizi haya ya magari ya kifahari na ya bei ghali kiulimwengu, mmoja wa maafisa usalama huko Miami aitwaye Wayne Jones alisema kuwa lengo ama dhumuni la wao kuamua kuyatumia magari haya ya kifahari kwenye shughuli zao za kazi ni kutaka tu kuwavutia vijana wengi ama watu ambao imekuwa ni ngumu sana kushawishika kujiunga na jeshi la polisi. Basi hiyo ni kazi ya kawaida na hata kuwashawishi kuweza kujiunga kiurahisi zaidi, na hiyo yote tu ni kutokana na vitu vya ufahari ambavyo kwa sasa watakuwa wanavitumia katika shughuli zao za kila siku. Wayne Jones amesema kwamba katika miaka hivi karibuni imekuwa ni ngumu sana kwa wao kuweza kupata watu wapya ambao wanajiunga na vikosi vya usalama, lakini wanaamini hii ni moja ya mbinu bora ambayo itawafanya watu wengi tu kuweza kujiunga na kuitumikia kazi hiyo ya uaskari. Kwa haraka haraka ukitazama video hii unaweza ukadhani kwamba ni AI generated, yani wao tu wameweza kuutumia muda wao kuja na hii video kama sehemu ya kuwadanganya watu, lakini ufahamu hii ni habari ya kweli. Kwa sasa Miami itakuwa ikitumia magari haya ya kifahari kwenye shughuli zao zote za usalama. Huu ni ushirikiano wa kampuni ya Braham Motors pamoja na serikali ama uongozi wa juu kwa huko Miami. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get